Bwana mwanamichezo, niko na mchambuzi hapa Chuma Ibrahim Ambokile. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumza ya kimichezo. Bana Chuma, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana. Safi, nashukuru Mungu.
Bana, kubwa zaidi ni ya kimichezo. Tukianza na hili Chuma, tumeona CAF leo wameachia nominees ambao wanagombea baadhi ya nafasi. Ukiangalia Club of the Year, ukiangalia pia Young Player of the Year, ukiangalia pia baadhi ya kama kocha bora wa mwaka. Kwa upande wako unazungumziaje? Kwa upande wa klabu tumeona Simba Sport Club. Kwa upande wako unazungumziaje katika vinyang'anyiro hivyo ambavyo vimetajwa?
Yeah, kwanza ni jambo zuri kwa CAF ambacho wanachokifanya. Lengo ni kumotivate wachezaji, kumotivate vilabu kwa maana ya kwamba management kwamba wamefanya kazi bora sana, lakini hata pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini kwa mara ya kwanza katika nominees ya CAF msimu huu, kwa mara ya kwanza nominees ya CAF msimu huu, taifa limeingia kwenye aibu kubwa sana. Kwenye nominees kuwa na vipengele viwili, kuwa na mchezaji bora, lakini pia kuwa na klabu bora inayowania, yani kuwa nominees ni anguko katika soka la Tanzania. Kwa sababu nikikurejesha nyuma, msimu ambao Young Africans inakwenda fainali na inakosa ubingwa wa kombe la shirikisho kikanuni, sio kufungwa au kugongwa, kikanuni. Young Africans kwenye nominees ya CAF msimu ambao inakwenda, msimu ambao imefika fainali, Fiston Kalala Mayele alikuwepo nominees, Djigui Diarra alikuwepo, kocha Nasreddine Mohamed Nabi Profesa Boli alikuwepo, klabu bora ilikuwepo. Maanake Young Africans ilikuwa nominees katika maeneo manne. Sasa msimu huu kutoka Tanzania tuko nominees katika maeneo mawili, maanake kufika fainali wewe ulibahatisha.
Ah, Chuma.
Serious. Huo ndio uhalisia. Wewe umefika fainali unakuwa nominees vipengele viwili, kwa sababu katika vipengele vyote hivyo huwezi kupata hata kimoja. Unaelewa vizuri? Huwezi kupata hata kimoja. Nominees player of the year.
Kwa nini Chuma wastahili kupata?
Eneo ambalo anagombania Kapombe, labda kama CAF warogwe, ndio uhalisia. Eneo ambalo anagombania Kapombe, nominees Kapombe, mchezaji bora wa mwaka, labda kama CAF warogwe kamati ile, lakini kiuhalisia haingia akilini. Umwache Yusufu Dayo beki wa Berkane, umwache Fiston Kalala Mayele. She umechanganyikiwa na sisi Chama Dispensary tunakupokea kwa mikono miwili, ukitushita na kupeleka Mirembe asubuhi. Ndo uhalisia. Hivi kweli Kapombe achukue tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, Mayele kakosa? Huo ni wenda azimu shekhe. Unanipata vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba yani amekwenda kama nominees, si ndio? Lakini bado nakuja nakuwa na mashaka. Unanipata vizuri? Ah, kustahili. Kwangu mimi hakustahili kabisa.
Umeangalia nini Chuma hasa?
Sifa na ubora wako wa kucheza bado ni wa kawaida. Huo ndio uhalisia. Ila tusikupunje kwa sababu na wewe umefika fainali. Lakini kiuhalisia Kapombe nafasi anayogombania ni ngumu kuchukua mchezaji bora wa mwaka, labda kamati ya tuzo ya CAF irogwe. Ikirogwa ile wala hakuna shida, lakini vinginevyo bado ni anguko katika soka la Tanzania. Kutoka maeneo manne kuja mawili, yani kitendo cha Simba kufika fainali alafu nominees unakuwa katika maeneo mawili, nominees kwenye klabu, nominees kwenye mchezaji bora wa mwaka, ni anguko. Manake Simba fainali ilifika kwa fluke. Kuna mwana Simba yuko anategemea Simba itafika pale? Hakuna. Lakini waangalie Young Africans, msimu ambao wanashiriki Young Africans, cha kwanza hawajaondoka kwa aibu, wameondoka kwa sare 2-2. Wewe umegongwa 3-1 na mpira mbovu, 3-1 umegongwa. She, timu ambayo imegongwa 3-1 haiwezi ikatoa nominees katika maeneo manne, haiwezi. Majibu ni haya yanayokupatia.
Timu ambayo imefika fainali kwa fluke na ikagongwa goli 3-1 haiwezi kaa nominees kwenye maeneo manne kama timu ambayo imefika fainali kwa soka safi. Walipata vizuri kwa soka safi, ikae na nominees maeneo manne. Djigui Diarra, sawa. Alikuwepo mtu kama Nasreddine Nabi, kocha bora alikuwa anagombania. Club of the Year alikuwa anagombania, si ndio? Sikiliza huko, sawa. Nani mwingine? Djigui Diarra nimeshamtaja hapo. Kwa unakuja kuona kwamba Djigui Diarra, Mayele, timu bora, kocha bora, maeneo manne. Maana yake Young Africans ilikuwa ina quality bora mno, na ndio maana hata wachambuzi Peilo walianza kutengeneza mazingira kwamba Yanga msimu ambayo inafika fainali ilikuwa inakutana timu nyepesi. Sio kweli, wewe mbona ukuifunga? Sijui unaelewa logic. Wakati mechi ya Simba na Nsingizini Spurs walishaanza kutengeneza maneno kwamba Simba imepelekwa safari ya mbali baada ya kushinda bonge la kocha. Ni acheni uhuni. Kwa hiyo nyie mnakuwa mna wasiwasi, maana hata ushindi wenu ni fungu la kukosa au kupata. Ikitokea fresh. Mechi imepangwa ratiba na Nsingizini Spurs Eswatini, wakaanza kusema oh, ile ni mechi tumepelekwa mbali. She ni ratiba. Wanapata vizuri hawa wachambuzi. Hawa wachambuzi wakaanza kusema kwamba Yanga imecheza na timu nyepesi. Wanapata vizuri. Sio kweli. Wewe umecheza na Marumo hapo, umemdhulumu Marumo. Marumo alizulumiwa hapo. Lakini Marumo ukitaka ujue, Marumo na yenyewe pia ipo kwenye klabu inayogombania klabu ya mwaka, ipo. Licha ya nyesi mmedhulumiwa, tunawaweka tuwafariji na nia hapa. Tulikuwa tuna namna. Unalipata vizuri. Kwa hiyo Young Africans kwenye nominees za CAF, kwenye nominees ya CAF ndiyo role model wa Simba. Nilipokuwa nasema Simba ijifunze kwa Yanga ni pamoja na haya. Bado nasema kitendo cha Simba kuwa na nominees mbili, Yanga msimu ulioisha ambao walifika fainali wakawa na nominees nne. Simba inapaswa kujifunza kwa Young Africans. Why Yanga ilikuwa ina nominees nne, wao wana nominees mbili? Maanake Tanzania tumeporomoka, taifa limetiwa aibu. Nilitegemea hapa kocha bora, unipata vizuri bwana, kipa bora, mchezaji bora, mshambuliaji bora. Leo ukiangalia katika mashindano ya kombe bovu barani Afrika, Fiston Kalala Mayele, kombe la shirikisho wakati uko Yanga alikuwa na goli 8. Huku na kuombewa alikuwa na goli 8. Huku Ateba mpaka ameombewa, Ateba huko hajafikisha hizo goli. She quality, hata uombewe kama una quality sifuri. Ndio kweli.
Pia quality yako inaamua, sio mpaka
Ateba ameombewa katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika hajafikisha goli 8. Fiston Kalala Mayele hakuombewa, quality kafikisha goli 8 na akawa anagombania tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mchezaji bora. Shekhe hatari. Manake Young Africans walikuwa na quality bora kuzidi Simba. Yes.